Kwenye interview.
Kasemaje Harmonize?
Kasema yeye influencer bora kwa upande wake ni Mwijaku, sio wewe.
Yeah. Ni sahihi. Kwanza mimi ningeshangaa Harmonize angesema mimi ndio influencer bora wa Tanzania. Harmonize angesemaje? Mimi naona ni sahihi kwa sababu Mwijaku katika zile tuzo alitoka wa pili kutoka mwisho. Sasa wakikutana wa mwisho na wa mwisho, sio unajua kwa moja na kwa moja. Kwa moja na kwa moja inakuwa ni sifuri. Kwa hiyo wamekutana ViLandage, maisha mengine yanaendelea. So all in all for me niseme tu kweli, mimi nafurahia kuona watu kwa namna moja au nyingine tunaichangamsha game na game inanyanyuka. Harmonize amsaidie Ibra, Ibra akue, awe kama akina Zuchu, awe kama akina Rayvanny, awe kama Harmonize alivyosaidiwa yakakua. Maana naona Ibra yuko pale pale kila siku tu, au sio bana? Sasa tunataka tumuone akikua zaidi na tumuone kimataifa. Kwa kusema hayo machache,
Unahisi Harmonize hakupendi wewe?
Harmonize ananipenda sana na karibia kila mwezi lazima anipe mahela tukikutana naye kwenye mambo yetu kule. Lazima anipe walau angalau nicheze, nikiliwa naenda tena ananipa nacheza, nikiliwa ananipaga hela. Sasa kama mtu akupenda atakupa hela za nini?
Kusema Mwijaku alikuwa ni influencer bora maana yake ni kwamba ameonyesha wewe ulikuwa udeserve kuwa influencer bora.
Sasa yes ndio amesema, utamzuia kweli? Mimi sio kazi yangu ni kwenda kumzuia kila mtu asiseme. Yeye kasema, lakini wananchi ambao wamepiga kura Consumer Choice Awards walipiga kura wakasema Baba Levo is the best. So kama yeye ana tuzo zake aanzishe ampe. Kuna shida gani? Aanzishe tuzo za Konde Gang Awards, ampe tuzo mbili Mwijaku. Au sio bwana? Kwa kusema hayo machache nashukuru sana, Mungu awajalie. Tukutane tarehe 20 mwezi wa 12 pale Mlimani City. Tiketi tayari ziko kwenye vituo Mark Juice Sinza, Vunja Bei, maduka yote ya Sinza na Kinondoni. Na bila kusahau ndugu yetu wa Kariakoo, sio bana, ambaye anauza electronic, Lampard Electronic. Tiketi ziko pale 25,000, 50,000 na wale corporate ni milioni 2. Kwa kusema hayo machache, thank you. Brand pale jukwani. Kumbuka show hii inaenda live kupitia Wasafi TV, Wasafi YouTube. Kwa hiyo tuko pamoja, ni wana pamoja na Wasafi. Diamond Platnumz amenipa mamlaka, amenipa ruhusa ya kuitumia Wasafi TV na Wasafi FM vyovyote ninavyotaka. Kwa hiyo kwenye show hii ya tarehe 20 vijana hawa wataonekana live kupitia Wasafi TV, lakini wataonekana live kupitia Seven Media YouTube channel live na sehemu zingine tofauti tofauti, lakini Wasafi TV ni moja kati ya media ambayo itakuwa ni media partner. Njoo pale, nunua sofa kubwa ili utangaze biashara yako kupitia jukwaa kubwa la Seven Comedy na wana so bana, mwanzo mwisho mpela mpela. Kuna swali lingine?
Kwa sababu jua sana na tunaona wana hapo wametetiwa hapo wameloa. Labda tuambie, ulianzisha ile program ya kwa kufanya competition, ushindani wa comedian zamani.
Yeah. Yeah.
Hiyo umekuja na issue ya wana. Labda utofauti wake ni nini ambayo tumeacha ile ya mwanzo ya kushindana?
Seven Media kupitia Seven Comedy tuna idea nyingi sana, tuna idea tofauti tofauti. Utaona mwezi wa kwanza ambao mwezi ambao watu wote wanauogopa, si tuna show mwezi wa kwanza, sio kama unanielewa. Mwezi wa pili tuna show UK Seven Comedy. Kwa hiyo we have so many things ambazo tunaweza tukafanya na idea zote zitakwenda. Hatuwezi kuwa kila siku tunashindanisha tu wasanii, hapana. Tuna kila idea na pia tunapokea idea za wachekeshaji tofauti tofauti. Mtu anaweza kuwa na idea yake, tukiona tunaipenda tunainunua na tunaifanyia kazi ili aweze kupata riziki kama mchekeshaji. So we have so many things ambazo tunaweza tukafanya. Watu wa stay tuned, jukwaa kubwa la Seven Comedy liko tayari kuwahudumia watu wanaotaka kucheka Tanzania.
Baba Levo, hili nahisi itakuwa la mwisho maana atakuwa amechoka hawa.
Yeah. Yeah.
Comedy imeshatengeneza empire yake.
Yeah.
Na watu wengi wanaenda mbali wanasema Baba Levo ni kama anataka kuleta ushindani kina Koi.
Yeah.
Najua Koi watu baki kwa sababu umeanzisha programu ambayo hawa wachekeshaji wametengenezwa na Koi.
Yeah.
Sasa naona unaleta upinzani kama kushindana nao.
Yeah.
Sio vizuri.
Yeah.
Nini ambacho umekiona ambao unahisi comedian walikuwa labda hawapati, labda kuna kitu wanamisi, wewe unataka ukilete kipya? Na vipi kuhusu kuleta ushindani na kina Koi?
Kwanza mimi sioni kama Koi anaweza kuwa mshindani wangu kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko Koi. Mimi nina mamlaka makubwa, nimekuwa mkubwa, nimejulikana kabla ya Koi na hawa ni watu wake Koi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuonekana kama hawa wanashindana na Koi. Hawa wanafanya biashara ya kupata riziki kupitia talenti zao walizonazo. Koi anafanya biashara Kupitia riziki ambazo wasanii wanawapandisha wanapata hela. So huwezi kusema eti kwa sababu tu hawa wachekeshaji wanachekeshaga kwenye jukwaa la Koi, basi usiwape biashara nyingine. Koi atawaua na njaa, Koi hawezi kuwalipa, atawaua. Au naongopa kwamba ni msiimbe, msiperform kwenye jukwaa lolote, atawamaliza bosi wao. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, Koi amewasupport vijana, vijana wamekuwa wana nafasi nzuri. Sisi tuna support kile ambacho yeye alikianzisha, tunawapa riziki vijana, simple and clear. Na Koi hawezi kuzuia eti amke jukwaa lingine lolote la uchekeshaji eti kwa sababu yeye ana jukwaa la uchekeshaji. Haiwezekani. Hii ni biashara huria, hawa ni wasanii wanahitaji, wana maisha yao, wana kila kitu. Yeye juzi amenunua Range Rover, umeelewa vizuri? TX Dula na Subaru. Na yeye anataka TX Dula anunue V8, ndio maisha yanavyokwenda. Diamond, nataka nikwambie Diamond, mimi wakati nafungua hii media, watu wasema utakuwa competitor wa Diamond. Sasa ukiangalia mimi naweza kuwa competitor wa Diamond. Nikamwambia Diamond inunue. Nikamwenda kumwambia inunue 7 Media ili sasa niwe na mimi niko mle mle ndani yake. Sijui kama unanielewa vizuri. So sisi hatushindani na matajiri waliotusaidia. Sisi tuna support kile ambacho wamekifanya wao, na sisi tunaendelea kufanya biashara. Show inayofuata utaona tachukua wasanii kutoka either wanaweza kuwa ni watu baki au naweza nikachukua wasanii kutoka nanili wanaochekesha kwenye jukwaa la Cheka Tu. Kumbuka Cheka Tu haina wasanii, lazima hilo mlijue. Cheka Tu haina hawa wasanii kwamba imewao hold ni wa kwao. Hawa ni wasanii ambao wametokea kutokea kwenye jukwaa la Cheka Tu. Umeelewa vizuri? Wamekuwa kupitia jukwaa la Cheka Tu. So huwezi kusema kwamba hawa wasanii hawawezi kuja, na kama angekuwa amewasainisha mikataba na wako hapa, tafsiri yako wameongea nao, wamekubaliana, ndio maana wako hapa wanafanya kazi na mimi.
Sawa, bila mwisho ile tunani. Ya kwanza waga tunafanya performance ya wasanii.
Yeah.
Alikuwepo D Voice, Yami na Mac Voice.
Yeah.
Kama leo naona ndo wako wao. Sasa je, labda wasanii hakuna watakao perform?
Tunamaliza press ya wachekeshaji, tunakuja kufanya press ya wasanii ambao wataenda kuperform pale. Hatutaki kuchanganya maharage na soda. Havitalika.
Hapo sawa.
Sijui kama unanielewa. Hawa ni soda. Alafu wasanii sitaki. Lakini nadhani tutakuwa na press, tuna activation nyingi sana ambazo zitafanyika. Wasanii waliotaka nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la tarehe 20 ni wengi sana, na hatuwezi kuwapa nafasi wasanii wote. Tunaona wasanii wengi wameachia album zao, wameachia EP zao, wote wanatamani kuja kuperform kwenye jukwaa, na sisi tunajua tuna masaa 6 peke yake, ni kuanzia saa 11, saa 12 we start, saa 6 usiku tunakuwa tumemaliza. So hawa wana washikaji zao kibao ambao wanataka kuchekesha. Jukwaa la uchekeshaji, wasanii watakuja kwa kutoa burudani fupi fupi sana, lakini wapo wasanii kwa ajili ya kutoa burudani.
Malizia na mwisho jamani.
Malizia.
Ibra hawezi kukushinda chochote. Ibra kaachia EP, unasemaje?
Ibra kaachia EP, mimi nampongeza sana Ibra. Ibra tukimsema anafanya juhudi, anafanya vitu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Sisi hatutaki mtu tukimsema ana panic, anataka kujiua. Tukikusema hauna lolote, unatuonesha lolote. Tunasema ha, kumbe sasa hivi ana lolote la kushika. So mimi nampongeza EP yake, nimesikia ngoma mapiano ni mangoma ya club, ni ngoma kali sana amefanya. So I support Ibra. Mungu akujalie EP yako ifanye vizuri, ipate ifike hata kwenye nafasi ya 12 kwenye top.
Sio ya kwanza.
Eh?
Ya kwanza.
Ya kwanza unapajua vizuri pale. Ipate nafasi hiyo. Ya hapo.
Jana Harmonize amekuwa pale kwenye interview.
Kasemaje Harmonize?